Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady. Pamoja hapa naona na huyu stylist ambaye Zari Boss Lady anasemaga waga anamkubali sana. Unaona bwana, sijui ndo Swanky Jelly kutoka Swanky Jelly. Nadhani ni kutokea Nigeria, kitu kama hicho, sijui, I don't know. Lakini Zari mara nyingi waga anamposti sana. Lakini pia kuna video nyingine tena hapa Zari Boss Lady bwana akiwa na mwanaume wake. Hili ni nini hili? Wanaita likiboko. Yuko juu ya kiboko, au sio? Ya, yuko juu ya kiboko, lakini ni kiboko wa kuchora, kiboko wa kuchonga. Unaona bwana, kinyago cha kiboko. So yeah, Zari Boss Lady akiwa na mwanaume wake wana enjoy maisha. Nakwambia kwamba bwana, kama nilivyokuambia kila siku kwamba Zari kiukweli amepata mwanaume ambaye inavyoonekana ni kwamba alikuwa anamhitaji, kwa sababu Zari Boss Lady sasa hivi anaonekana ako na furaha sana, ako na furaha mno. Unaona bwana, tofauti na kule mahusiano yake aliyopita kwa kina Dark Stallion, kwa kina King Bae, lakini kwa Shakibu hapa inaonekana Zari Boss Lady yuko comfortable sana. Shakibu amejua kumshika Zari kunapo ambako alikuwa anataka ashikwe. Unaona bwana. So yeah, kijana anaupiga mwingi, japo anamsema kila siku anamsema kwa tu maneno maneno kwamba bwana Shakibu ni mdogo na nini, amejiingiza kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ni mtu mzima, hawezi kumzaria na vitu kama hivyo, lakini huwezi ukajua kila mtu na mipango yake, kwa sababu Shakibu yuko na mtoto. Kwa hiyo manake inawezekana yeye alikuwa ameshaweka nadhiri kwamba bwana anataka tu mtoto mmoja basi, hataki matoto mengi yatamsumbua. Kwa hiyo manake sasa hivi naye pia ameamua kula raha, kula maisha, au sio? Tuangalie jamani hapo videos ambazo zimeweza kupostiwa kwenye akaunti ya Snapchat ya Zari the Boss Lady.
You were supposed to leave at 3.
Babe, I literally just woke up right now.
What? Oh my goodness.
I swear.
You're such a diva.
But let's head to the city.
Sometimes ovimbamu era nga omanyi ovimbamu.
Okay. Idea we do the things.
Yeah, I can see that. It's busy.
Yeah, keep busy.
Ke a go bona.
Oh,
Ke tla bua le ena ko kgolo.
Awa.
You were supposed to leave at 3.
Babe, I literally just woke up right now.
What? Oh my goodness.
I swear.
You're such a diva.
But let's head to the city.
Sometimes ovimbamu era nga omanyi ovimbamu.
Okay. Idea we do the things.
Yeah, I can see that. It's busy.
Yeah, keep busy.
Ke a go bona.
Oh,
Ke tla bua le ena ko kgolo.
Awa.
You were supposed to leave at 3.
Babe, I literally just woke up right now.
What? Oh my goodness.
I swear.
You're such a diva.
But let's head to the city.
Sometimes ovimbamu era nga omanyi ovimbamu.
Okay. Idea we do the things.
Yeah, I can see that it's busy.
Yeah, keep busy.
Ke a go bona. Ke tla bua le ena ko kgolo.
Awa.
You were supposed to leave at 3.
Babe, I literally just woke up right now.
Oh my goodness.
I swear.
You're such a diva.
But let's head to the city.
Sometimes ovimbamu era nga omanyi ovimbamu.
Okay. Idea we do the things.
Yeah, I can see that it's busy.
Yeah, keep busy.
Ke a go bona. Ke tla bua le ena ko kgolo.
Awa.
Sorry.